Fresh inakuwaje?
Eh bwana, leo ni Azam dhidi ya Yanga, lakini mnyama kaonekana uwanjani, Simba Sports. Labda ni kipi ambacho labda kilikusukuma kuja kuangalia mchezo huu?
Yaani mpira leo kilichonisukuma mimi kuja huku kwamba ndugu zetu leo nilijua kabisa ni kikundi cha kwaya kimekuja kucheza kwaya zao hapa, yani hivi, yani kama maisha si tuseme maisha gani? Yani Utopolo FC. Nikaona da, kwa kuwa natoka zangu nyumbani kwetu na kuja kuangalia Utopolo FC anapofungwa leo, nikatoa nauli yangu nikaja kuangalia, yani nikajua Utopolo leo anafungwa.
Labda kama matokeo ambayo ulikuwa unatarajia asingekuwa hivyo, ingekuwa hali gani leo kwa upande wako?
Ah, sio kweli, kwa sababu nilijua kabisa Utopolo leo anafungwa, yani kikundi cha kwaya anafungwa.
Matokeo ambayo umeyapata jana, sasa umekaa kileleni, kuna uhusiano wote na wewe kuja kwenye uwanja wa Taifa kwa leo?
Ah, mimi uhusiano ulikuwepo kwa sababu hawa ndugu zetu Utopolo FC walikuwa wanalamba, yani wananata ngenge ngenge ngenge, sisi ndo tushakaa pale juu, lolote hamtuwezi.
Baridi sana.
Baridi yani ndo vile yani wana oh, ubingwa ndo ishaisha, mbio zenu mwisho utaishia hapo. Nikasema sio kweli, nashukuru Mungu leo Azam FC Prince Dube dakika za lala salama za mwisho za kenda kanifanyia maajabu mazito sana. Ndugu zetu chali miguu juu kama chura vile unavyowaona.
Simba yuko kileleni sasa, mbio za ubingwa ndo hizo, ligi tunaelekea mwisho mwisho. Unawapa salamu gani sasa mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mechi ya tarehe 8? Upo juu tayari.
Yaani mechi ya tarehe 8 kiufupi, naomba wasije, yani wenye pressure wale mibonge mibonge wasiosikiliza mipira wanajua, yani wasije mpaka nitakuja kukifanya hapa kitu kibaya. Yani namfunga hapa, yani unaweza wakazimia hata 5 10 hapa wakazimia. Lakini tarehe 5 anakufa hapa. Tarehe 8 anakufa.
Kuna stories zinaendelea kwamba Mohamed Hussein anatakiwa na Yanga. Labda kwa upande wenu mashabiki wa Simba, ili aliwatishi Yanga sasa hivi anatoa hela anakuambia.
Ah, ili swala gumu. Walimtaka Chama, walimtaka Miquissone, walimtaka Alibwaria. Hii taarifa hii unavyoona hii, au sio? Hii taarifa ya uongo au uzushi. Kwanza kwao kule wanakula magimbi. Na sasa hivi wanataka anzisha hosteli kama unavyoona pale kwao Jangwani pale. Wanataka weka hosteli, yani wachezaji watoke hapa ndio wakalale pale. Maisha hawana blaza. Hawana maisha ndugu zetu, wanatia huruma.
Mwisho wa siku sasa leo matamanio ya mchezaji ambaye da unatamani kabisa ningekuwa hata kama Msimbazi pale. Mchezaji gani?
Naitwa Prince Dube Mupelera Budube. Leo angekopo pale mimi kwangu taifa nini Msimbazi. Lo, safi safi kabisa.
Unamwambia nini sasa Mohamed Dewji kuhusiana na huyu mchezaji?
Mchezaji huyu kwa mimi ninavyomuona, kwa kuwa yule mchezaji mzuri au sio? Kwa mimi hapa ajipange, aangalie mipaundi na Somalia, kwa sababu mtu mkubwa yule, ana mia mibilionea yule, anaweza akamchukua dakika yote muda wote, kama tulivyomchukua BMC Lee, Beno Morrison, ngenge ngenge kibao, mwisho wa siku tengenyu miguu juu kama unavyofikiria vile. Sasa hivi anachezea Simba, hamna lolote linalojiri, sio wa kwao, sijui ngenge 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 ngenge. Sasa hivi hakuna, this is Simba bla.
Sawa. Tulisare kipindi kile we. Si ubingwa sasa hivi hatutaki tena. Ubingwa tumeshajua ubingwa hatupo. Kwa hiyo ubingwa wenzangu hatupo. Ila tarehe 8 ndio tutamalizana sinao.
Mnachokitaka nyinyi ni kumfunga Simba tu.
Yaani sisi tunachotaka ni kumfunga Simba tu tarehe 8. Na naomba Mungu sasa tukutane tena kwenye FA tuone machungwa. Ila kusema kweli pressure, yani Yanga wanatupa pressure, yani Yanga itakuja kutuona pressure. Ndugu yangu itakuja kutuona pressure. Tunaacha kazi zetu kila siku tunakuja huku wanatupa matokeo ambayo tukishinda tumeshinda kwa mashaka goli moja moja. Tukija tumefungwa tumesare. Kwa Yanga inatupa kama viongozi wanasikia wanatupa pressure. Kwanza viongozi wenyewe ukiangalia kununua tiketi na wako ovyo, kila kitu wako ovyo, yani viongozi wako ovyo ovyo. Mimi naambia sisi tunaomba tunachoomba Mungu tu kwanza tarehe 8 tu tupate furaha. Hata wachezaji watu wakwambia jamani, nyie tarehe 8 tupeni furaha tu. Au baada hapo tujipange msimu ujao kwa ubingwa sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia timu ukiangalia msimamo ulipo kuna Simba, Yanga, Azam. Na ukiangalia timu zote zinazokamia mimi. Na ukiangalia tunapata sisi chini yetu ni matawi yote ya Simba. Ukiangalia Azam tawi la Simba. Ukiangalia je tawi la Simba. Wewe unafikiri kuna ubingwa hapo ndugu yangu? Hapo ubingwa.
Nini kifanyike sasa kuhakikisha hata msimu ujao sasa muweze na nyinyi kutamba kuchukua ubingwa?
Cha kufanyika mimi na washauri viongozi kitu kimoja. Kwanza mambo ya kutimua timua makocha waache. Hii mambo ya kutimua timua makocha ndio imetuharibia kabisa. Yule kocha alioanza naye yule mzungu yule alianza kushinda goli moja moja, goli moja moja, mechi ya mwisho anashinda goli 3 wakamtimua. Akaja wa pili, ameenda moja moja, mechi ya kwanza alibahatisha akafunga goli 5 wakamtimua. Amekuja Mwambusi, tukajua labda Mwambusi anamalizia mechi iliyobaki, lakini washangaa Mwambusi hayupo, wanamweka kocha mzungu, hayo wasaidizi wake wote, alafu ndo mara ya kwanza, alafu unacheza tena timu kubwa. Hatujui mambo wanasema Mwambusi labda ana matatizo, kama ana matatizo sawa, lakini kama hana matatizo hatujui. Hayo angalia, kila siku unabadilisha makocha hizo. Kama kocha wewe umeamua kumpa muda, sio leo kafungwa.
Mechi ijayo Tanzania Prison ikafungwa, mechi ya Simba tumeshinda, unamtimua. Hatutaki tena. Yaani mambo asijaribu tena. Wamwache ukome, muamue kumpa kocha, ampe timu, amalize msimu, ajue atengeneze, tuje kumhukumu msimu ujao. Lakini mambo ya kutimua timua makocha, viongozi waache. Wao wako ofisini kule anapigwa na ICC, ndio tunaoumia. Sisi tunatembea na mguu mpaka tunapauka kuja kuangalia mpira. Hawatulipi viingilio. Sawa, sisi tunanunua tiketi kwa hela zetu. Hawatutafuti, tunaacha familia zetu mpaka sasa hizi. Mimi sasa nimeacha familia yangu, nimemwacha mke wangu, nimeacha watoto wangu, nimekuja Taifa saa 5 sasa afu natoka mbali. Unaona? Lakini viongozi hiyo wafikiri. Wao viongozi wanachojua kukaa kupigwa na IC tu ofisini, basi wanapokea mishahara.
Anachozungumza ni cha kweli.
Sasa sisi tunapokea mishahara. Sisi tunapigwa na IC.
Hatuna mshahara, hatuna mshahara.
Tunahangaikia timu, tunakuja kwa ile hela yetu, ile 5,000 yetu tunalipa kiingilio. Ndio inaowalipa pale ofisini, ndio inawalipia umeme kuangalia IC. Sasa waache mambo ya ajabu kukaa ofisini muda wote wasihangaikie timu. Tuangalie wenzetu Simba jana. Wanajua kabisa jambo lao. Viongozi wote ofisi wameacha, hamna mtu. Hadi secretary wote wamehamia wapi? Mwanza kule. Lakini ukiangalia hapo uwanjani utamkuta engineer, utamkuta Senzo. Lakini viongozi wengine wote hatuoni. Hata tunavyotoka, mimi tangia nimekuja uwanjani sijatoka hivi nikakutana na Msola. Hata gari la Msola kinaimba namba zake mimi sijui. Mimi najua gari la engineer ni Range tu. Lakini gari linatembelea Msola silijui. Wewe niambie, tuna viongozi sisi? Ongea mwenyewe ndugu yangu.
Labda sasa nini kifanyike? Umezungumza habari ya makocha. Labda nikikupa nafasi katika makocha wote ambao wamepita msimu huu, unafikiri ni kocha yupi Yanga alifanya makosa wangemwacha amalizie msimu?
Kocha alomfanya huyo aliondoka msimu. Aliondoka. Fred Kazi alikuwa ni kocha mzuri sana, alikuwa anaitengeneza timu vizuri, timu ilikuwa inacheza. Ni figisu figisu tu yani. Unajua Yanga tulikuwa na viongozi msimu uliopita, lakini msimu huu Yanga hatuna viongozi. Waangalie kwanza kamati ya ufundi kwanza. Sasa tulikuwa tuna kamati ya ufundi akina Bin Club, kamati ya ufundi wakina nani wale walikuwepo? Yeye unajua kamati ya ufundi, angalia Yanga ile ya Zaira ilikuwa ya over, lakini angalia kamati yake ya ufundi. Angalia kamati yake ya ufundi. Lakini tulikuwa tunashinda. Lakini sasa hivi viongozi tuliokuwa nao sasa hivi maskini hawana uchungu na timu. Yaani wamekaa kama mimi nakwambia hivi, tangia nimeanza kwenda ligi ya taifa ni mechi zaidi ya 50 na kuja taifa. Lakini ukiniambia Msola gari lake lilikuwa sijui. Mimi Msola nimemuona tu uwanja wa ndege. Ndio nimeona Msola uwanja wa ndege, lakini sio kumuona Msola hapa uwanja wa taifa. Kama kuna mtu anamuona Msola hapa aseme. Hangaiki timu, lakini angalia wenzetu wako, yani wako kea na timu yao. Wako kea na timu yao, lakini viongozi wetu wapo tu. Wewe mwache engineer timu. Mimi nakwambia ingekuwa sema mimi sina kale wanachama, ingekuwa na kale wanachama mimi kwenye mkutano mkuu, mimi ningeondoka na tai ya Msola kia Mungu. Yaani ningeenda kamninginia, nikaning'inia Msola, kama Msola tuachie timu. Umeishindwa timu. Timu inataka uongozi imara, uongozi ambao unapambania timu, uongozi wenye uchungu na timu. Angalia wenzetu walivyo uchungu, angalia sio wanavyopambana na timu. Ilipo timu ipo mazoezini, kakaa pembeni pale na miwani yake na barakoa yake, avuagi barakoa ile sijui sura yake ikoje, na miwani yake na barakoa yake, anaangalia mazoezi hadi mpira mwenyewe anaenda kugusa. Sasa sisi maskini ya Mungu, kiongozi wetu mkubwa, mwenyekiti aliangalia kama swala la Mwakalebela. Mpaka sasa hivi walituambia wameitana TFF, lakini kimya ovyo.
Ngoja mimi nimuulize, namuuliza hapa hapa. Ngoja mimi nikuulize. Wewe shabiki mwenzangu wa Yanga. Mimi kwa mfano Msola akiondoka pale, wewe una imani kwamba timu inaweza tukafanya vizuri?
Na imani timu itaweza kufanya vizuri kwa sababu unajua katika mpira, ndio maana katika uongozi wa nchi, unasikia blaza, katika uongozi wa nchi kunakuwa na rais, kuna makuwa na makamu wa rais na kunakuwa na waziri mkuu, sawa? Kwa nini kunakuwa na rais? Kwa nini sio na makamu wa rais na waziri mkuu? Maana yake kiongozi mkubwa wa nchi anayeongoza ana watendaji wake na wote wanafanya nini? Kazi kwa pamoja. Angalia kama Samia Suluhu sasa hivi anazunguka kuangalia kazi zinaendaje. Samia Suluhu hawezi kuagiza labda Mwanza fanyeni kitu hichi, yeye akakaa ofisini, lazima afuatilie. Na kiongozi mwenyekiti ndivyo inavyotakiwa, ana makamu, tuna nani huyu kiongozi wetu, ukitoa makamu anafuata nani? Jina limenitoka kidogo, nasikia. Wale sasa wako chini yake. Lakini wewe kiongozi mkubwa unatakiwa ufuatilie watendaji wako wanafanyaje. Wewe ukiwa baba wa familia, kwa sababu ukitoa katika wewe familia, ukitoa baba anafuata ni nani? Mama. Sasa kama baba ufuatilie mama anaelea vipi watoto? Watoto wataharibika. Uongo kweli? Kwa sasa mwenyekiti, kama mwenyekiti wa timu unatakiwa ufuatilie watendaji wako, watendaji wako je, wanafanya kazi? Hey, lakini sasa hivi tuangalie timu, sisi tunamuona engineer. Engineer sio mwenyekiti wa timu. Engineer yuko kwenye kamati ya ufundi tu jamani. Uongo kweli, uongo kweli. Sio mwenyekiti wa timu, ana uongozi wote kwenye Yanga. Si kiongozi wetu tunamjua ni Msola, Mwakalebela na nani? Katibu mkuu. Basi ndio viongozi wa timu. Lakini makamu mwenyekiti kafungiwa. Mpaka sasa hivi walisema wameitana TFF mpaka sasa hivi. So, mimi mpaka sasa hivi mimi nahisi 100% wakina Msola haipendi timu yetu. Kwa sababu Msola angekuwa anapenda timu yetu angefuatilia akafanya. Kwa nini mwenyekiti makamu mwenyekiti amefungiwa? Makamu mwenyekiti amefungiwa sababu, lakini hawajatupa marejesho.
Walitana TFF, wametoka TFF, hao wamekaa. Wewe niambie, tuna kiongozi? Ndio maana nikakutolea mfano, rais wa nchi ana makamu, ana waziri mkuu. Rais tunao hayati Magufuli alikuwa anafuatilia mwenyewe kazi zake. Sasa wewe rais umekaa tu ofisini unategemea makamu wa rais na waziri mkuu wafanye kazi, watakuzunguka. Ndio maana nasema Msolla, mimi tangia nimeanza kuja Taifa sijawahi kuona gari la Msolla. Mimi najua gari la engineer. Ukiniuliza gari la Msolla namba zake sizijui, lakini mimi la engineer najua anatembelea nini range, kwa sababu ni mtu ambaye mwenye uchungu na timu ambaye ana uongozi wote. Sasa watu kama ndio kuwapa timu uongozi.
Mwisho wa siku sasa nini kifanyike? Kwa sababu umezungumza kwamba sasa hivi ubingwa ndo hivyo imepotea, ndo basi tena. Nini kifanyike kuhakikisha sasa msimu ujao mna kuwa washindani wakubwa kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza cha kufanya sasa hivi viongozi watulie. Watulie.
Akina Msolla.
Akina Msolla, sio akina Msolla, Msolla tunamtoa pembeni. Sasa Msolla hangaiki na timu yetu. Hao wanaohangaikia timu kwanza. Unaambia mimi namjua anaohangaikia timu ni huyu wa GSM na Senzo. Watulie, wakae na timu. Sawa. Hii masuala timu wa kocha kwanza waache. Huyu kocha hata kama mechi ijayo na Prison atafungwa mwache, ila mechi ya tarehe 8 atafungwe. Ila tarehe 8 hiyo ondoa. Hata kama atafungwa mechi na Prison wasimfukuze, waache kocha atengeneze timu. Na bahati nzuri kocha sikaja na benchi lake la ufundi, wamwache atengeneze timu.